Mwalimu ananiambia na kuingiza pale, ni mchezaji mzoefu tayari na ushacheza hizi mechi na uwanja ushautumia sana. Nadhani mapungufu ushaona pale jinsi yalivyo, kwa hiyo nakuomba uende ukafanye vile vile ambavyo nitakavyokuagiza. Mimi kuna maagizo alinigea na maana nikaingia nao pale na tumeweza kuperform vizuri na kuzilinda zile goli mpaka tumetoka ushindi wa nini draw ya 3-3.
Okay, wewe ni beki ambaye dakika 90 kuna tofauti ambayo ilitokea pale kwenye nani? Hiyo ilikuwa penalti au mpira ulimgonga Haruna?
Ule mpira ulimgonga una sio penalty. Sio penalty. Sasa mimi nimekaa nimeona, nilikuwa pale kwenye bench kabla sijaingia nimeona ile tukio.
Performance ya Kagera sasa hivi unazungumza vipi? Mnaweza kupambana na kubaki katika top 10 au?
Na ndio nimeongea jana vitu hivi ambavyo nilipoujiwa jana nimeongea, nimesema kabisa ni sisi tumejiandaa sio kwa ajili ya Yanga. Yaani tumejiandaa kwa ajili ya timu zote zinazokuja. Kwa performance yetu sisi iko juu kama hizo ambao anaotufundisha mwalimu na maelekezo anayotugea.
Okay, Mlipili ulikaa nje kwa muda mwingi sana lakini tumeona umejiunga na Kagera. Lakini pia ulipokuwa Simba ulikuwa uonekani, ilikuwa ni issue gani?
Simba nadhani changamoto tu ya walimu, sababu kila mwalimu anapokuja anakuwa na mfumo wake na anakuwa na mapendekezo yake kwa wachezaji. Kwa hiyo nadhani msimu wangu wa mwisho ule kwa kuachana na Simba nilitokea situation kama hizo.
Kwa unaambia nini mashabiki kwamba Mlipili amerudi?
Nimerudi rasmi. Naambia mashabiki wangu nimerudi rasmi.
Jopa is back. Au sio?
Yeah.
Haina noma mwana.
Tukaanza kwa juhudi kutafuta magoli, kwa bahati mbaya haikuwa riziki yetu leo kupata ushindi.
Mhilu, jana ulifanya moja interview ukasema lazima utawafunga Yanga. Kitu gani ambacho ulikiona udhaifu wao?
Sio udhaifu kwa sababu mimi kazi yangu kwa ujumla mimi ni forward na malengo yangu katika msimu huu. Kwa hiyo kila mechi ambayo nacheza nijitahidi niweze kufunga.
Umefunga lakini mwisho wa siku umegoma kabisa kushangilia. Tatizo lilikuwa ni nini?
Kiukweli mimi kwa sababu Yanga ndio imenilea, kwa hiyo nakumbuka msaada wao, kwa hiyo siwezi nikashinda afu nikafurahia. Kwa hiyo mimi nafunga kama zawadi kwao kwa sababu mtoto wao amenilea na bado naendelea kufanya vizuri. Kwa hiyo ni zawadi kwa Yanga.
Kwa hiyo spirit hii itaendelea kila mechi unapokutana nayo.
Inshallah.
Wakeka mzigo utarudi?
Ni makubaliano tu.